T for tati for tati T T T T for tati for tati T T T T for tati for tati T T T T.
Nisikilize, hapa nyumbani siku ya tatu sijakuona, ndo kwanza nakuona leo. Ulikopo wapi siku zote tatu hizi?
Subiri mama watoto, sawa bwana, usipende kuwaka kama mtu akifuu, sawa bwana, mimi ni binadamu na mimi dume, sawa bwana, mimi ndo mbalia, nimetoka kuhangaika, nimerudi na miela kede kede iko ndani. Pika unachokihitaji, ni kuku, mipaja, minyai, wewe pika tuichane. Tatizo nini?
Wewe usitaki kunilainisha kwa hizo zako za ndani huko. Mtu siku tatu nyumbani sijakuona hapa. Umerudi leo ndo kwanza kuona leo, alafu unaniambia eti huko ndani kuna hela.
Ingia ndani, angalia.
Aso lako ndani msikute hizo hela.
Hela utazikuta. Unataka kufanya nini? Ingia ndani usiangalie kama hela.
Soka panga.
Anko, jana mbona ulichelewa kurudi?
Nilitoka mara moja afu nikapitia saloni kurekebisha nywele.
Oh. Sawa sawa.
Kama si nilimwambia sawa.
Hakuniambia. Eti uliniambia?
Anko, mimi nilikwambia. Itakuwa tu labda umekichoma sana.
Ah, basi tena sasa unajua tena kitu changu kina mambo mengi.
Ushaanza kuzeeka.
Ah, hamna.
Ndio maana anko nakwambia nitafutie anti.
Hivi mnavyoniona mjomba wenu unafanana fanana kabisa na kukaa na maanti anti.
Nitafutie anti. Siku moja moja wanatupikia.
Eti yangu umemisi anti.
Tunaona siku ile sawa nikakutekesha mtoka.
Wewe huwezi kujua mimi nimepata matatizo gani kupitia maanti anti. Na ndio maana naona sasa hivi nimeamua kuwa single.
Haya.
Sasa unajua nyinyi wanawake sometimes mna matatizo mengi, wewe mwenyewe tu angalia. Vipi tena?
Amna mko. Tuendelee.
Ndani mno. Umekunywa maji vizuri bwana?
Kuja.
T T for tati for tati T T T T for tati for tati T T.
Wewe nani hapa nyumbani kwangu? Mbona piga picha kwa mtisha mimi?
Kwanza nilikuwa nakusubizia muda mrefu wewe.
Kuhusu
Kwanza wewe unaondoka sasa, wewe unajua sisi tunakula nini kwanza unaondoka na mtaji
Sasa sikiliza sasa bwana, maamuzi unataka moyo amua. Kama unataka kijekteni au kibandani niambie.
Kwanza wewe mwenyewe ulisema pale kwenye familia vichwa viko hivi Au sio bwana?
Viwili. Mimi ndo baba.
Wewe mwenyewe ndo mimi ndo mtoto kwa kiume au sio? Wewe huwezi kuondoka na hela au sio?
Wewe usiniambie. Popote unapotaka poa.
Hakuna cha kusubiri wewe. Usinipangie bwana jicho kubwa. Tulia. Wewe bwana utadharau.
Sasa usubiri kwanza
Nisubiri nini sasa? Ah, tulia, mbona unaenda wapi? Wewe nitakubamiza usiniletee miausho mtoto. Sema bwana nipigie simu bwana wako aje hapa.
Ulisema atakizingua hapa tunamfundisha adabu.
Sasa kama unataka kuzingua zingua.
Wewe ndio unazingua.
Mimi nakupiga kibandani.
Wafadhali ndio Wasogea wafuka hapo unaleta.
Nitakuumiza. Nitakuumiza Wewe uniambie wewe. Halo, halo. Wewe. Angalia
Tulia, tulia kwanza simu yangu inaita. Niachie kwanza, niachie.
Nani niachie?
Watoto wale. Wanamshughulikia father kwanza one time.
Ah, masiala.
Kwa nikiongea na simu nakaa kimya ujue. Eh. Ah?
Oh, anakuja hapo chapo mwanangu, huwa bila kuchoka chapo na kunatokea. Angalia nakuja chapo, nakuja chapo. Wewe una bahati yako, yaani wewe faza wewe unakuwa
Mimi na mimi wewe ndio mwenye bahati, sio mimi.
Wewe anatoka narudi kwanza, wewe baki hapo nenda baki hapo kwanza.
Wewe huwezi kunipanga hivyo mimi hapa nyumbani kwangu mimi ndio mzee baria, wewe huwezi kunipanga hivyo wewe.
Hapo wewe faza wewe. Nishakwambia mimi sitakuongea mara
Mimi ubaba na wewe sikwambia yako kutaka kumzingua na kuzingua.
Sasa Kama wewe unaondoka na chakula Wewe kwanza
Uniambii kitu. Fanya unavyotaka. Angalia, nitakuumiza, nitakuumiza.
Wewe unanifuata.
Nenda huko. Wewe mtoto tu nimekuzaa mimi mwenyewe wewe. Unaniambia nini wewe?
Hapo ilikuwa nakuteteaga hapo unanipa kichwa wewe utakuwa urudi hapa.
Mwenyewe. Nitakupiga kibandani.
Watakutana hapa hapa.
Wote mbali.
Baridi.
Oa tulia, oa. Ngoja kwanza.
Oa mwanangu hapo Mind Oa niachie mimi kwanza.
Ngoja kwanza. Ngoja baridi, baridi. Ngoja kwanza. Oa wewe, oa. Oa nisikilize mwanangu, oa. Nisikilize kichwa wangu, nisikilize. Wewe mimi familia nisikilize kwanza. Mimi usi nimemteka mimi. Nimemleta hapa mimi. Wewe nisikilize mimi. Huyu mbona asumbui?
Oa mwanangu naelewa alichokifanya lakini.
Huyu miausho mwenyewe sinaelewa.
Subiri koba nikwambie ilivyokuwa. Ilikuwa hivi.
Hapo umekuja kukaa na mimi lakini sipendi sijui ukija hapa sasa kwanza kuweka vipindi vyako. Niacheni niangalie vipindi navyotaka mimi maana mnaanzaga hivi oh hapo sitaka niweke nini sijui mimi sipendi.
Kwa hiyo wengine hataki kuangalia TV au?
Kwa kukwambia hivyo kwani umechukia hapo?
Mimi nimekuuliza.
Simu yako hapo. Pokea.
Halo?
Nishakutumia hapo umeiona?
Halo?
Nimetoka kutumia sasa hivi hapo. Hujaiona bado?
Wewe nani?
Unasemaje?
Ah, una bahati. Oa, unajua kazi ya kikisu? Kuchinja. Alilishika. Fungue hapo. Wewe nenda kachinje. Tutakutana hivi.
Au sio?
Yeah.
Aminia baba. Oa, Chapu mwendo tuondoke.
Baridi.
Enda kujilimbwasa tena. Oa tangulia basi tuone nyama hizo mama mtu au unasemaje?
Kijume huyo. Sasa shoga yangu mbona bakuli huweki vizuri na wewe? Mambo gani hayo? Wewe unaweka bakuli vizuri shoga yangu, sasa kuna ugonjwa wa kupiga mialo umeingia. Shika wewe.
Asante. Si unajua mambo ya watoto tena nyumbani hapa. Karibu.
Asante. Sasa hivi kuna damu shetani maana sio kwa ojola shoga yangu.
Asante. Haya, karibu.
Ah, ndio hivyo mimi nimekaribia maana nadadalika mpaka mdomo unachapia.
Shida yako?
Mwenzangu mimi mwanangu anataka kuolewa. Kwa hiyo ninavyokuambia pochi yangu nyeupe, mfuko mweupe. Nimekuja hapa nataka kiela.
Mimi nikupe pesa?
Ndio.
Kwa hiyo unifanya kwa nyuma?
Shoga yangu anataka kunyima hela kwa vijana vidogo vidogo.
Sikupi.
Shoga yangu mimi moyo wangu kaudi na hela. Kwa hiyo nimekuja na kiela hapa, ujazie pale mara ninge mara tatu yake.
Sitaki. Sikupi hata mimi, umenikosanisha na watu kwa nyuma kote.
Shoga yangu unaninyima hela kwa vijana vidogo vidogo.
Sikupi hata kama umeleta zote, sitaki. Madeni nishalipa mimi. Sikupi.
Wewe shoga yangu unaninyima mimi hela.
Na nishakufuta kwenye majina yote. Nimekufuta kwanza, jina lako halipo na sitaki urafiki na wewe.
Sasa kwa taarifa yako ninakuimba. Yaani ninakuimba live very well.
Kaniimbe ndugu yangu, lakini najua kuimba huwezi.
Hata kama sijui nitamtafuta Aisha Vuvuzela popote alipo nitalipa gharama yoyote mradi anifundishe kuimba hata kwa wiki hizi mbili.
Nenda bwana wewe. Nenda, unanipigia kelele.
Na nyaweza kukaa katani.
Kwaheri.
Sala.
Abe.
Jaki yuko wapi?
Ametoka hapo, ameenda dukani.
Unasema?
Ametoka hapo ameenda dukani.
Mbona unaongea kama vile hujiamini amini, yani vipi kwani?
Hamna anko, nzi amening'ata.
Afu yule toto badi yule.
Nikafanya
Ungemwona alivyonitoa kwa mjomba.
kwa lini tena sasa?
Nitakuja, si unajua nko mwenyewe mara oh, sijui nitakupiga bureti, sijui nini, mambo kibao.
Mimi majibu ndo sitakagi hayo. Sasa nitajua, sasa nitakwambia mimi ndo sipendi. Unaona sasa bwana zako ashaanza kupiga simu hapo.
Bwana zangu wameanza kupiga simu tena.
Sasa sana anakupigia simu sasa hivi. Nitakuja kuua mtu ujue, nitakuja kudondosha jitu ujue bibie kwa sababu yako wewe.
Mjomba. Ninamwambia nini sasa?
Achana naye, wewe unamuogopa mjomba wako, nafikiri unamuogopa askari.
We, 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 we. Hey, usinifanye nikapigwa bullet. Namwambia nini Mungu wangu? Hey, mjomba.
Halo anko. Uko wapi?
Niko kwa Uncle Simoni.
Simon?
Niko
Mpe simu niongee naye.
Sasa mimi naongea nini? Wewe unasikia. Halo, halo.
Halo Simon.
Mheshimiwa.
Vipi ndugu yangu? Ah, mimi kwema sijui wewe. Ah, sasa wale jamaa nilokaa nao kikao, mimi niwajibu nini sasa?
Mimi niseme ni mpango uko safi. Mpango uko sawa. Wanasikilizia eh? Ai, wanasubiri. Ah, wao ambie kila kitu kiko sawa, tutawasiliana. Mpango uko safi.
Ah, basi sawa, haina shida. Sawa. Sasa mpe simu ya binti niongee naye.
Sawa mjomba. Sawa kiongozi, sawa kiongozi.
Sasa nataka nikuone nyumbani sasa hivi hapa.
Sawa.
Nikifumba macho na kufumbua nikuone nyumbani sasa hivi hapo.
Titi for tati for tati titi. Titi for tati.